Na hii ni chaneli ya Saadat TV. Mtangazaji wenu ni Mbaraka Hassan Kibwana. Kikao Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mkoa wa Arusha, ambaye inaongozwa na Katibu Mkuu Dr. Israeli Ole Maasa Gabriel, wafanya kikao cha mkoa mzima wa Arusha pamoja na timu yake nzima ya mkoa, wilaya mpaka kata. Kikao kazi hiki kimefanywa ni kwa ajili ya Maridhiano Day. Agenda kuu ni kwenda tarehe 26 Februari 2025 na hamasa, maombi pia ya kuombea mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania nzima. Tanzania nzima. Lakini kikao hiki au dua hii au maombi haya yatakayofanyika ni tarehe 9 kesho kutwa, siku ya Jumatatu, watafanya maombi na sala na dua katika mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla. Na huu ni wito au ili ni agizo la mkuu wa mkoa Dr. au Mheshimiwa Paulo Makonda. Ndugu mtazamaji wa Saadat TV, tunakusihi tena kwa wale watakayetoka mitaa ya Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam kuelekea Arusha. Ukishaona umeshafika Arusha, Arusha inaanzia Boma Ng'ombe, inaanzia Kikati, inaanzia Kia. Ukishaona umefika Kia, anza kumwambia dereva niteremshie Sanawari. Wale watakaotoka na gari za private, teremkia Sanawari, ukiteremkia Sanawari Mataa. Ukiteremkia Sanawari Mataa, mkono wa kushoto, shuka na barabara lami, ulizia jengo la AICC. Kirefu chake ni Arusha International Conference Center. Hapo ndio patakuwa tarehe 26 mwezi wa pili, ndio patakuwa na kikao kikubwa cha Maridhiano Day. Kwa wale ambao hawajui nini maana ya Jmat, basi tunakuomba bila kusita fika katika kongamano hili au katika Maridhiano Day hii uweze kufahamishwa nini maana ya Jmat, katibu mkuu ni nani, mwenyekiti taifa ni nani, na viongozi wengine, mratibu taifa ni nani, na viongozi wengine wote mbalimbali utawakuta pale, watakuelekeza nini maana ya Jmat. Jmat tunasema ni dude kubwa. Hii ni jumuiya pana sana. Jumuiya hii haina mfano kwenye jumuiya aina yoyote nyingine. Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, huyu ndo katibu mkuu taifa wa jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini mwenyekiti taifa ni Dr. Alhadi Musa Salum Nakshabandi, khalifa huyu. Basi huyu ndo katibu mkuu, huyu ndo mwenyekiti taifa. Bila kusahau mratibu wa taifa Bi Fatma Kikdis, na bila kumsahau bwana wa idara mbalimbali au bwana wa idara ya mipango, fedha, uchumi, IMF Bwana Sanga Adam pia atakuwepo katika hilo jambo. Huyu ni bwana mipango ya Jmat, huyu ni bwana uchumi wa Jmat, ni mwelekezaji Jmat vipi itakwenda, ni mbunifu. Kwa kufika pale pia elekezwa jinsi gani uchumi unapatikana, jinsi gani rasilimali ya watu, jinsi gani unaweza kutumia watu kama rasilimali katika kipato cha taifa na cha taifa pamoja na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tunakuomba karibu sana, karibu karibu sana. Kwa wale wanatokea Arusha mjini, aidha wanatokea Kisongo au nchi za jirani Kenya, unakuja mpaka Sanawari, gari itakushusha mkono wa kulia ukimtokea Sanawari, basi vuka barabara, nenda kwenye mataa, elekea, nenda na barabara ya lami inateremka chini, ulizia jengo la AICC. Alipo mbali sana jengo la AICC, lipo karibu na hospitali ya Mount Meru. Hospitali ya Mount Meru ipo jirani na jengo la AICC. Kwa wale wanaokuja kwa ndege, watashuka katika uwanja wa ndege Kisongo, watapanda taxi, watauliza tunapeleka tupeleke katika ukumbi wa AICC. Kwa hiyo ukumbi wa AICC ni ukumbi maarufu, ni ukumbi maarufu pale Arusha, ni jengo maarufu, ni jengo kubwa linafahamika kimataifa, sio kitaifa wala si kimkoa, kimataifa. Kwa tunakuomba ewe ndugu mtazamaji wa channel ya Saadat TV, ingia sasa, njoo ingia katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania bila uoga, kwa sababu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inatangaza amani, haitangazi udini wala haitangazi Ukristo wala haitangazi Uislamu. Leo hii Muislamu na Mkristo wamekaa meza moja, wanakula pamoja, wanateta pamoja, wanashirikiana pamoja. Ndugu mtazamaji, kwa hilo tu ni jambo zuri na ni kubwa, hasa kama unataka pembeni kuibeza Jmat, bado Jmat hujaifahamu. Ingia ifahamu Jmat kwanza, alafu utaona ulikuwa unaibeza. Usiibeze Jmat pembeni, njoo mahali walipo, ingia, uliza maswali, ona jinsi tunavyo vikao vinavyopelekwa au vinavyoendeshwa na hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Sina mengi ya kusema sana.
Karibuni sana hiyo tarehe 26 mwezi wa pili katika ukumbi wa AICC, Arusha International Conference Center. Mimi Mbaraka Hassan kutoka channel ya Star TV. Chao na asanteni sana, kwaherini sana.